Jeuri hii Ubaidullah ibn Ziyad ametoa wapi kufikia hatua ya kumpiga mtu mwenye nafasi, mwenye utukufu, mwenye jahi katika jamii? Jeuri hii ametoa wapi? Kwa shehe wa mji ambao ni kina nani? Sheikh al-Kufa. Kwa sababu kipindi mambo haya anafanyiwa Hani bin Urwa, wale watu wenzake wapo wanashuhudia. Hiyo ndio tabia ya watu wa mji wa Kufa. Sawa? Na kwa ajili hii tutasoma huko mbele huko utaona kwamba Hussein bin Ali bin Abi Talib alipotaka kwenda katika mji wa Kufa, hakuna hata mtu mmoja alimunga mkono. Hata mmoja hakumuunga mkono. Watu wote walimkatalia, wote walimkatalia. Kwamba hawa ni watu ambao funga nao mkataba wa aina yoyote, hali ikibadilika wanakuacha peke yako. Sasa mfano wa kwanza ni kwa huyu mwenzao yupo ndani ya mji wao, ni mzee mwenzao, ana nafasi, na yeye alizungumza kwa kujiamini mbele ya Ubaidullah ibn Ziyad, akiamini kwa nafasi niliyokuwa nayo huyu hawezi kunifanya chochote. Aliamini hilo jambo. Sasa katika wale watu ambao walihudhuria pale na walitumwa kwenda kumchukua Ubaidullah ibn Ziyad, mmoja hakuvumilia, mmoja hapana. Ndio hapa anasema faqama ilayhi Hassan ibn Asma, akasimama kwake yeye Hassan ibn Asma, faqala lahu, akasema arusulu khadrin sa'ira al-yawm, wajumbe wenye khiana kwa siku ya leo. Yani sisi tumeshakuwa ni wajumbe wenye nini? Wenye khiana. Kwa maana sisi ndio tuliotumwa kwenda kumwita huyu bwana. Tumemleta huyu bwana, amekuja hapa mbele yako, amepigwa, sisi tunashuhudia. Tukirudi huko katika miji yetu huko, sawa, tutasemaje? Ina maana sisi ni watu ambao tumefanya khiana. Amartana an naji'aka birrajul, umetuamrisha sisi wewe tukuletee mtu, umetuamrisha sisi wewe tukuletee mtu, hatta idha ji'naka, mpaka hatta idha ji'naka bihi, mpaka tulipokuletea mtu huyo, hashamta wajhahu, umeupasua uso wake, wasayyalta dimaahu, na ukachuruzisha damu zake, ala lihiyatihi, kwenye ndevu zake, wazaamta annaka taqtuluhu, na unadai ya kwamba utamuua. Kwa maana aishakasirika tayari. Yani wewe unatutuma sisi tukamlete yule mtu, tukazungumza naye sisi kwamba hakuna lolote, wewe kuwa na amani. Na katika watu ambao walimpatia matumaini ni huyu bwana, sawa, kwamba wewe twende tu, hakuna shida. Alafu tunafika hapa unampiga mpaka unampasua uso wake, unamtoa damu kwenye ndevu zake, alafu hapo hapo unachukua ahadi ya kwamba utamuua. Hili haliwezekani. Faqala lahu Ubaidullah, Ubaidullah akamwambia, wa innaka laha huna, na wewe uko hapa, yani na wewe uko katika hili jambo, si ndio? Wa innaka laha huna, na hakika wewe uko hapa. Fa amara bihi, akaamrisha Ubaidullah ibn Ziyad, faluhiza, akapigwa kwa kukunjwa mikono yake. Faluhiza, akapigwa kwa kufungwa mikono yake, kwa kubanwa mikono yake kwenye kifua, watu'ta, na akatikiswa. Thumma ujlisa nahiyatan, kisha akawekwa upande mwingine, akakalishwa upande mwingine. Wewe unaleta mdomo mdomo hapo, akachukuliwa akapigwa kwa kufungwa mikono kwenye kifua, akatikiswa, akawekwa pembeni. Wakabakia wangapi hapo? Muhammad ibn al-Ash'ath si yupo hapo eh? Asa angalia maneno aliyosema huyu, angalia mashia haya maneno haya yapigie msitari. Muhammad ibn al-Ash'ath ni katika mashia, Ni katika Mashia, ni katika watu wa mji wa Kufa, na yeye ni katika watu ambao walitumwa na Ubaidullah ibn Zaid kwenda kumwita Hani bin Urwa. Ni jamaa yake, ni watu ambao wanafahamiana. Mwenzao ashapigwa pale mbele yao, wanashuhudia maneno aliyosema, akasema hivi: faqala Muhammad ibn al-Ash'ath qad radina bima ra'ahu al-amir, tumeridhia kwa yale ambayo ameyaona kiongozi, yale aliyoyaona kiongozi kuyafanyia kazi, sisi tusharidhia tayari. Lana, yawe ni kwetu sisi, lana kana, yani yawe ni kwetu sisi, au alaina, au ni dhidi yetu sisi. Sam'u wa ta'a, alichokifanya kiongozi sisi as-sam'u wa ta'a, lana kana, liwe ni kwa ajili yetu sisi, kwa maslahi yetu sisi, au alaina, au kwa madhara yetu, au dhidi yetu, sisi tumetulia. Innamal amiru muaddibun, hakika kiongozi ni mwenye kutia watu adabu. Hivi mnasikia haya maneno vizuri eh? Innamal amiru muaddibun, hakika kiongozi ni mwenye kutia watu adabu. Hivi ndivyo inavyotakiwa kwa kiongozi, tia tu adabu. Siletee mchezo sisi hapa. Sisi bana mzee, sisi ni wasikivu. Sisi tuko na wewe kiongozi, imma kwa mambo ambayo yana maslahi na sisi au yana madhara na sisi. Sisi tuko pamoja na wewe. Pale pale shageuka tayari. Sasa hapa ndiyo tunaweza kupata picha ya kwamba hawa jamaa hawa si watu wazuri, kwa sababu ikiwa mzee mwenzao, kiongozi mwenzao, mwenyeji mwenzao anaadhibiwa, anapigwa mbele yao, na wao ndio walikwenda kumuita wakampatia matumaini, hakuna shida, we twende tu, anakwenda. Alafu kile ambacho amekifanya kiongozi huyu anakiunga mkono na kumsifia kwamba innamal amiru muaddibun, hakika kiongozi ni yule mwenye kutia watu adabu. Paadhiniwe, alafu tuendelee. Tayeb. Sasa tukiendelea na darasa yetu, kuna bwana mmoja anaitwa Amru ibn al-Hajjaj. Yeye ni katika watu ambao walipewa kazi kwenda kumwita Muhammad, kumwita Hani ibn Urwa, lakini yeye hakurudi. Sawa, alikwenda akarudi, lakini hakurudi yeye. Huyo Amru ibn al-Hajjaj ni katika viongozi, ni katika wale wa majemedari furusanul arab, wapiganaji wa Kiarabu. Na huyu niliwatajia jana ni katika wale watu ambao walioandika barua ile ya mwisho, wale walioandika barua ile ya mwisho. Sasa Amr ibn al-Hajjaj akapata habari kwamba Hani ameuawa. Ndio hapa Sheikh anasema walamma balagha wa balagha Amr ibn al-Hajjaj wa balagha Amr ibn al-Hajjaj, na ikamfikia Amr ibn al-Hajjaj anna Hani'an qad qutila, kwamba Hani ameuawa. Sikamfikia habari ya kwamba Hani ameuawa. Fa aqbala fi Madhhij, akaenda katika kabila la Madhhij. Madhhij ni kabila katika makabila yaliyopo katika mji wa Kufa, makabila makubwa la Waarabu, na kiongozi wa kabila hiyo alikuwepo ni huyu Hani ibn Urwa. Hatta ahata bilqasr, akachukua kabila la Madhhij akalikusanya kwamba Hani ameuawa, twendeni tukalipize kisasi. Basi faaqbala fi Madhhij hatta ahata bilqasri, mpaka akalizunguka ile kasri. Wa ma'ahu jam'un adhim, na pamoja na yeye ana kundi kubwa la watu, kundi la watu wengi sana. Sasa angalia maneno aliyoyasema, akasema hivi: Thumma nada, kisha akanadi kwa sauti kusema hivi, ana Amr ibn al-Hajjaj. Akisema Amr ibn al-Hajjaj tayari katika mji wa Kufa anajulikana ni mtu aina gani. Kwa ndio maana akasema katika, akajinasibisha kwa jina lake, ana Amr ibn al-Hajjaj, mimi ni Amr ibn al-Hajjaj. Wa hadhihi furusanu Madhhij wa wujuhuha, na hawa ni wapiganaji wa kabila la Madhhij na wale watu wenye heshima kwenye kabila hilo. Kisha akasema hivi, lam takhla ta'atan, hawajavua taa yao kwa kiongozi, wanaendelea kumtii kiongozi. Walam tufariq jama'atan, wala hawajafarikiana na jamaa ya Waislamu. Maneno yakoje hapo? Umeona watu wanaanza kubadilika hapa. Huyu ni katika watu ambao waliandika barua. Tujikumbushe kidogo katika ukurasa wa 38 imekuja hivi: wakataba Shabathu ibn Rabi'i, na akaandika barua Shabathu ibn Rabi'i wa Hajjar ibn Abjar, na Hajjar ibn Abjar, wa Yazid ibn al-Harith ibn Ruwaym, na Urwa ibn Qais, wa Amr ibn al-Hajjaj az-Zabidi, na Amr ibn al-Hajjaj az-Zabidi, wa Muhammad ibn Amr at-Tamimi. Amma ba'd, barua inasema hivi: amma ba'd faqad ikhdarra al-janabu, pambizo zimekuwa ni za kijani, wa ainati thimaru, na matunda yameiva. Fa idha shi'ta, ukitaka, faqdim ala jundin lak mujannadin, njoo kwenye jeshi lako lililojiandaa kijeshi. Na nikawaambia kwamba hawa watu hawa walioandika majina yao hawa watu watano ni katika furusanu ahli al-Kufa, ni katika wapambanaji wa mji wa Kufa, si watu wa mchezo mchezo. Kwa hiyo hawa ni katika watu ambao walioandika barua na ni katika watu ambao walitoa bai'a kwa nani? Kwa Muslim. Sawa. Leo hii amepewa habari ya kwamba mwenzao kauawa, anakuja pale anasema ya kwamba mimi naitwa Amr ibn al-Hajjaj na hawa ni wapambanaji wa kabila la Madhhij na watu wenye heshima kwenye kabila hilo. Kisha anamwambia walam nakhla taa, sisi hatujavua taa yetu kwako, tunakutambua kwamba wewe ndio kiongozi wetu. Walam tufariq jamaa, wala kabila hili halijafarikiana na jamaa ya Waislamu, sisi tuko pamoja na wewe. Waqad balaghahum, na kwa hakika zimewafikia wao habari, anna sahibahum, kwamba jamaa yao qad kutila, ameuawa. Fa'azamu dhalika, wakalifanya kubwa jambo hilo kwamba jamaa yao kauawa. Na kweli Hani alimwambia nani? Ubaidullah, ukiniua hii nyumba yako hii itazungukwa na jamaa zangu, we niue tu uone. Na kweli jamaa wakaja, lakini jamaa wenyewe ni kama vile povu la sabuni, hamna kitu. Bas faqila li Ubaidillah bin Ziyad, akaambiwa Ubaidullah bin Ziyad, hadhihi Madhhij bilbab, hili ni kabila la Madhhij liko hapo mlangoni, na hawa ndio jamaa yao umempiga wewe. Sawa, unasemaje? Faqala li Shuraih al-Qadhi, akamwambia Shuraih al-Qadhi, idkhul ala sahibihi, nenda kwa jamaa yao, fanzur ilayhi, kamwangalie, thumma ukhruj wa a'limhum, kisha utoke na uwajulishe wao, annahu hayyun lam yuqtal, kwamba yeye yuko hai hajafa. Hizo habari zilizowafikia kwamba ameuawa ni za uongo, hajafa, yuko hai. Fadakhala, akaingia. Fanadhara Shuraih ilayhi, Shuraih akamwangalia. Shuraih alipomwangalia, faqala Hani lamma raa Shuraiha Hani akasema alipomwona Shuraih, ya lillah ya lilmuslimin, ahalakat ashirati, hivi jamaa zangu wameuawa, wameangamia. Yani jamaa zangu wako wapi? Mbona hawaji kunitetea? Aina ahluddin, wako wapi watu wa dini? Aina ahlul basar, wako wapi watu wenye utambuzi katika mambo? Wadimau tasilu ala lihiyatihi, na damu zinachuruzika kwenye ndevu zake. Idh sami'a ar-rajja, aliposikia ule mshindo watu kama watu kifamia, basi kuna sauti nasikia ile sauti ya mshindo. Aliposikia ile sauti ya mshindo ile, ala babi alqasri, kwenye mlango wa kasri, faqala, akasema inni la adhunnuha aswatu madhhijin, mimi ninadhania hizo ni sauti za watu wa Madhhij, wa shi'ati, na jamaa zangu, na almuslimina, katika Waislamu. Innahu in dakhala alayya 10 nafari, hakika mambo yalivyo, wakiingia kwangu mimi watu 10 tu, anqadhuni, wataniokoa. Watu 10 tu wakiingia hapa wanammaliza huyu, hana kitu huyu. Falamma sami'a kalamahu Shuraih, Shuraih aliposikia maneno yake, kharaja ilayhim, aliwatokea wao, faqala lahum, akawaambia, innal amira, hakika kiongozi, lamma balaghahu makanukum, wakati zilipomfikia yeye habari za sehemu yenu hii, wa maqalatukum, na maneno yenu, fi sahibikum, kwa jamaa yenu, amarani bidukhuli ilayhi, ameniamrisha mimi niingie kwake. Faataituhu, nikaenda, fanadhartu ilayhi, nikamwangalia, faamarani an alqakum, akaniamrisha mimi nikutane na nyinyi, wa an u'limakum, na niwajuzeni, annahu hayyun, kwamba yeye yuko hai, wa anna alladhi balaghakum, na kwa hakika yale ambayo yamekufikieni nyinyi, min qatlihi, kwenye kuuawa kwake, batilun, ni mambo ya batili. Stari kwamba jamaa yuko hai, lakini kapigwa tayari. Hani anajua hali ya Ubaidullah ibn kwamba hana uwezo sawa, wala hana nguvu, analijua kabisa hilo. Ndio maana akamwambia hivi, wewe huwezi kuniua, ukiniua mimi jamaa zangu wataizunguka nyumba yako. Na alipokuwa kuangaliwa na Shuraih al-Qadhi, alimwambia hivi, alisema hivi, wakiingia 10 tu, yani wakiingia watu 10 hapa ndani, mbona jambo linamalizika? Ina maana ya kwamba Hani anaamini nguvu ya jamaa zake, sawa, na anajua udhaifu wa nguvu aliyokuwa nayo Ubaidullah ibn, kwamba hana kitu, hana nguvu hiyo. Sasa wale jamaa wale lau kama wangeingia pale wangelimaliza jambo. Lakini jamani, tujiulize kwa makini kabisa, hawa si ndio mashia hawa? Sawa, si tayari Ubaidullah ibn Ziyad yupo katika mji wa Kufa? Tayari wao wameshatoa bai'a kwa nani? Kwa Muslim bin Aqil. Tayari wameshaizingira kasri, wana uwezo wa kuingia kwenye kasri, wakamtoa Ubaidullah ibn Ziyad wakamuua, sawa, na wakamtawalisha pale Muslim ibn Aqil. Uwezo huo walikuwa nao, na katika dalili ya kwamba uwezo huo waliokuwa nao baada ya kumuua Hussein, sawa, hawa hawa walikuwa kumuua Ubaidullah ibn Ziyad. Si tumeelewa? Lile jeshi Tawabina lile ambalo lilikuwa linasimamiwa na Mukhtar ibn Ubaid al-Thaqafi, ambaye Muslim ibn Aqil alifikia kwake kwa mara ya kwanza baada ya kufanikiwa kumuua Hussein na kumfanyia khiana. Yale majuto sasa, wanajuta kwamba Muslim kauawa chini yetu, tulimwita sisi wenyewe, tukampokea wenyewe, tukampatia matumaini, akakamatwa, tukamfanyia khiana, akauliwa. Tunashuhudia hivi. Tukamgeuka Hussein, tumemwita wenyewe, tumemshawishi mwenyewe, Hussein kaja kauawa. Tumefanya kosa moja, tumefanya dhambi kubwa sana. Tufanyeje? Tutubieni. Wakatubia.
Anasema hapana, hii toba ta Allah ikubali. Hii toba hapana. Tutafuteni jambo la kufanya. Hebu tutafuteni jambo lingine tulifanye. Tufanye nini sisi ili ionekane kidogo sasa kama vile ndio tumefanya uungwana. Ndio Mukhtar akamwambia sisi tutengenezeni jeshi. Ukajikusanya baadhi ya watu wakatengeneza jeshi lao, kajeshi jeshi at-Tawwabin. Sawa? Ile jeshi at-Tawwabin, sio unajuana wao kwa wao, wakaenda kuwaua wenzao wote waliokuwa nao vitani. Yaani kama vile hapa msikitini, si ndio? Mmefanya tukio, alafu akatokea watu watano hawa wakajutia lile tukio walilolifanya, wakaenda kuchukua risasi huko, sawa? Wakaja wakaua wenzao wote waliokuwa nao kwenye ile vita. Hii ni akili kweli? Walipomaliza wale wenzao, sawa, wakamfuata Ubaidullah ibn Zaid katika kasri, wakaenda wakamuua na yeye. Ni dalili ya wazi ya kwamba nguvu ya kumuua walikuwa nayo, nguvu ya kumtoa katika kasrul imara walikuwa nayo, lakini tabia mbaya, uongo, khiana ndio ziliwaponza. Na ndio maana sasa baada ya hapo kila inapofika Muharram walikuwa wanaumia sana. Kila ikifika Muharram wanalia kweli kweli kwamba ikifika ile tarehe 10 ile tarehe 10 ile ya mwezi wa Muharram, yani wanasema kwa kweli hapana, tulifanya kosa moja kubwa sana. Kwa yale masikitiko yale yakawa yanarithiwa kidogo kidogo, sawa, yanarithiwa. Sasa kila wanaokuja wanafanya nini? Wanaongeza. Kila wanaokuja wanaongeza, kila wanaokuja wanaongeza, kila wanaokuja wanaongeza, mpaka hapa ilipofikia. Sasa baada ya kuambiwa yale maneno na kujulisha ya kwamba jamaa yao hajafa, angalia maneno aliyosema Amr ibn al-Hajjaj. Faqala Amr ibn al-Hajjaj wa ashabuhu, akasema Amr ibn al-Hajjaj na wenzake, amma idh lam yuqtal, amma kama hajauawa falhamdulillah, bas tumshukuru Allah, alhamdulillah. Thumma nsarafu, akaondoka zao. Tukisema vichaa tunatukana, kama hajauawa yupo tu humo ndani, basi twenzetuni. Wakarudi zao. Ukisoma kisa cha Hussein kuna mahali unaweza ukalia, yani kuna sehemu ukifika kama hutolia basi machozi yatakuwa na kulengalenga hivi, umeelewa? Na kila ukisoma kisa cha Hussein kuna mahali ikifika utakuja kulia tu wewe, yale maneno ya Hussein alivyowaambia jamaa zake, kawabembeleza, msiniue, msinifanye hivi, wewe tutakuua tu, hawa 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 jamaa hawa. Alafu kuna sehemu ikisoma hichi kisa, kuna sehemu unacheka kweli kweli, yani jamaa walikuwa ni vichaa hawa, walikuwa vuta bangi. Maana yake bangi, wanasema kwamba bangi ukivuta inakaa siku ngapi kwenye kichwa? Ule moshi wa siku moja ule ukivuta siku hiyo moja unakaa siku ngapi? Siku 40. Siku 40, si ndio? Hautoki ule moshi ukivuta bangi. Sasa ukivuta miaka 10. Sasa ukisoma habari za hawa jamaa, wallahi hizo kadhani hii ima walikuwa ni vichaa au walikuwa ni wavuta bangi, walikuwa si watu wenye akili timamu. Baadhi ya sehemu kifika kama vile hivi tayari mmeshakuja kwa mwenzenu, mmepata habari ya kwamba kapigwa, lakini hajafa. Kama hajafa basi alhamdulillah, yatosha hiyo, wakaondoka zao. Sasa baada ya kuondoka, angalia tukio lingine sasa. Baada ya kuondoka, wa kharaja Ubaidullah ibn Ziyad, Ubaidullah ibn Ziyad akatoka akaingia msikitini, fasaida al-mimbar, akapanda katika mimbar, wa ma'ahu ashrafu nnas, pamoja na yeye kuna wale watu watukufu. Hawa watu watukufu wanatoka wapi? Ha? Wametoka Sham, wametoka Madina, wametoka Basra, wametoka Misri, wametoka Yemen.
Ni wale wale watu wa mji wa Kufa, washuratuhu, na wale askari wake, wahashamahu wahashamuhu, na wale jamaa zake katika familia yake. Akaingia msikitini, faqala, akasema baada ya kutoa muqaddim, akasema amma ba'd ayuha nnas, anatoa nasaha sasa, manake hali ishabadilika hapo. Ameona kwamba hawa jamaa wako wengi hawa wamezunguka katika kasiri yangu, hawa wanaweza wakaniua mimi hawa, lazima hapa niwe mkakamavu, lazima hapa nionyeshe ule uamiri wangu, sivyo wataniua kweli hawa. Ayuha nnas, enyi watu, fa'tasimu bi ta'ati llah, shikamaneni na taa ya Allah, wa ta'ati a'immatikum, na taa ya viongozi wenu, wala tafarraqu, wala msifarikiane, fatahliku, mtaangamia, watadhillu, na mtadhalilika, watuktalu, na mtauliwa, watujfau, na mtafanyiwa ususuwavu, watuhrabu, na mtapigwa vita. Akawatahadharisha hayo mambo hayo. Inna akhaka man sadaqaka, hakika ndugu yako ni yule aliyekwambia ukweli, ndio ndugu yako. Waqad a'dhara man andhara, na kwa hakika anapewa udhuru yule aliyeonya. Yule aliyeonya huwa anapewa udhuru kwamba mimi niliwaambia hawa lakini hawakusikia. Jamani, acheni farqa. Sasa kipindi anatoa khutba hiyo, thumma dhahaba liyanzila, kisha akaondoka ili ashuke, kwa maana akawa anataka kushuka. Fama nasala ala almimbar, hakuteremka katika mimbari, hatta dakhalat an-nadharatu almasjid, mpaka wale waangalizi wakaingia msikitini. Kuna watu walitumwa kule, sawa? Kuna watu walitumwa, nendeni mkamwangalie. Baada ya hawa, hizi kundi la watu liliondoka, sawa? Kuna kundi lingine likatuma vijana wao, nendeni mkaangalie pale kwa Ubaidullah kuna nini kimetokea, tunasikia kwamba Hani ameuliwa. Sasa hawa walivyoingia msikitini, min qibali babi Tammarin, katika upande wa mlango wa Tammarin, yashtaduna, wamekuwa ni wakali. Wayaquluna, wanasema qad jaa Ibn Aqil, Ibn Aqil sasa anakuja, Ibn Aqil anakuja. Yani kama vile jamaa anatoa khutba hapa, sawa, mimbari si ndio iko hapa, anashuka, vijana wanaingia, Muslim ibn Aqil sasa anakuja. Akasikia Muslim anakuja, na tayari kuna watu walikuwa wameshazingira nini ile kasiri yake. Akashuka kwenye mimbari mbio, akakimbia, akajua hapa ninauawa kweli hapa. Hii ni ishara ya kwamba Ubaidullah alikuwa hana nguvu, anajikakamua tu kwa sababu yeye ni kiongozi, hawezi kuonyesha udhaifu. Ndio hapa anasema ya kwamba wakasema qad jaa Muslim bin Aqil, qad jaa ibn Aqil, ibn Aqil amekuja, ibn Aqil anakuja. Fadakhala Ubaidullah al-qasra, Ubaidullah akaingia katika kasri musri'an, akiwa anafanya haraka, wa aghlaqa abwabahu, na akafunga milango yake ndani kimya. Jamaa amekuja huyu, na yeye anamwogopa Muslim, sawa, kwa sababu ameshasikia huyu jamaa ameshachukua bai'a, ushaelewa? Ina maana kama ameshachukua bai'a, akitoa amri itasikilizwa, akisema uwa utauliwa. Lakini pili, jamaa amekusanya silaha, mshaelewa? Lakini huyu jamaa amepokelewa na watu wa mji, kwani lazima amuogope tu, lazima aendelee kumwogopa, hawezi kuwa na amani na Muslim. Akakimbia. Alipokimbia akafunga na nini na mlango, kwa sababu asli zamani ile ikulu ile pale ikulu ndio kunakuwa kuna Masjid al-Jami, ule msikiti mkuu wa mji unakuwa upo katika sehemu ambayo rais anakaa. Ina maana akitoka nyumbani anaingia msikitini, akitoka msikitini nyumbani. Kwa hiyo aliposikia tu Ibn Aqil, Ibn Aqil, makubwa haya, shuka kwenye mimbari mbio, akafunga na milango. Haya, baada ya kufunga mlango sasa kilitokea nini? Inshallah tutaendelea sasa Katika darasa yetu ya kesho. Ibn Aqil jamaa akafunga mlango, na hii ni mara ya kwanza alikimbia, afa alikimbia tena mara ya pili. Kuna siku pia alitoka, tutasoma huko mbele, alitoka akatoa khutba, anatoa khutba tu akasikia kuna watu wanakuja mbio tena akakimbia, kuonyesha kwamba alikuwa anaogopa, lakini kwa kuwa ni kiongozi akisimama kwenye mimbari pale anazungumza ile yenyewe ile. Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Kuna sometime hata kama unajua wewe ni dhaifu, unabidi uzungumze kwa ukali mbele za watu ambao unajua hapa nikitandikwa ngumi hapa nishamalizika, lakini wazungumze hivyo hivyo. Hizi habari zinachekesha, zinasikitisha na zinafurahisha, wakati mwingine zinaliza na kutoa machozi. Kwa hiyo sisi tuishie hapa leo. Kesho tutaendelea na kipengele sasa, baada ya Ubaidullah bin Ziyad kukimbia, akafunga milango, akajifungia ndani, huku nje kulitokea nini? Inshallah hilo tutaliendelea inshallah kesho biidhnillah.